Tulia tu asikilizie.
Kwa sababu ya kimataifa nasema.
Kimataifa huku brother alikuwa huku huyu nasema.
kuongea kwa kimataifa kimataifa
Kwani brother alikuwa huku huyu? Huku alikuwa kwa mwiza alivyoenda michuano alikuwa huku. Si alikuwepo kule, alikuwepo kule. Kule kafungwa wapi? Wale gas wanangu kutoka Botswana hapo makilikili wenzangu wale wamekuja watufunga goli mbili kule kwetu. Tukasema tunaenda kule taifa. Kaja hapa kupata kwa goli moja. Matokeo alishaje?
Eh?
Matokeo alishaje?
3-1.
3-1. Sio sheria hiyo, 3-1 sio sheria, mama amefungwa. Sio sheria. Haya. Boko hajacheza?
Alicheza.
Moson hajacheza?
Alicheza.
Kagera hajacheza?
Alicheza.
Matokeo yamekuwaje?
Kwa kupi pressure kabisa.
Yaani hata nsumbui. Yaani nsumbui.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Katoka Galasi.
Mwingine
nani? Katoka nani? Galasi ambaye Galasi unasema wewe hao sema anafunga 10.
Mwingine Yanga ngao ya jamii.
Kwa sababu tusumbui hawa. Hawa hata kwa Makolo FC.
Wewe mwambie
Hawa Makolo wasumbui sisi. Sasa hivi Kagera mpaka sasa hivi ana goli 5, 3 za penalti. Unaona? Boko ana goli mpaka sasa hivi ana goli ngapi katika michuano yote? Hata watakupa jibu. Muga ana goli mawili. Magoli mawili kafunga katika mchuano gani? Hii michuano gani?
Ameweza kupata mhao.
Ile michuano gani? Ngoja kwanza. Ile michuano gani? Mimi nataka kuna maswali ya kimsingi. Boko na magoli mawili katika mchuano gani?
Wanasema ameweza kupata mhao.
Hakuna mhao pale wana Hakuna.
mhao. Wana pressure.
Hao sikusumbue hapana. Hao kama brother. Mimi nakwambia hapa ni. Nakwambia kabisa hapa. Hawa wanakufa hapa vizuri tu. Bila pressure yote. Wale pale wa Ivory Coast. Kama mmemshinda Botswana, utamweza Ivory Coast. Hivi ujiulize akili yako tu kwa timamu. Hata siku moja wewe ukamshinda Botswana mfunge Ivory Coast. Mimi nakwambia mimi hapa taifa hapa nakufa afu siku hapa njoo hapa nipo hapa ni magazeti ndio kunipa jibu.
Wanasema Misri amekaa pale.
Na wewe Story kama story hata sisi tunazo.
kama South Africa pale.
Hizo story Kwani Misri anafungwa na Yanga hapa?
kama Nigeria.
Sasa sikiza mambo brother. Wewe ndio unashabikia Simba, unashabikia Simba ya Mo. Mwarabu wewe umeshamfunga goli hapa hapa taifa huyo hadi anasema wao. Sote 98. Sote 98, kuzungumzia 98. Mimi Mwarabu nimemfunga hapa hadi goli 1-0. Mwarabu hapa kaja hapa kapata sare hapa na Yanga na kaja kafungwa na Yanga hapa. Kama mtu adui story, adui ni aweke hela. Mimi nimemfunga Mwarabu hapo. Huyo hadi asimame nimeshamfunga 1-0.
Unasema Mkapa toki mtu. Jumapili hiyo waandae kapu la magoli.
Ukisema Mkapa toki mtu kwamba Galasi katoka. Utasemaje toki mtu? Galasi hapa katoka taifa hapa. Kwa juzi tunakumbushana. Utasemaje atoki mtu? Wewe utakuwa chizi. Usikae usishi kwa ukalili brother.
Atangaza taifa anasema.
Atangaza taifa, atangaza Simba, taifa na usini kuna taifa.
Taifa atangaza.
Ah, uongo huo.
Taifa.
Uongo, kuna bendera taifa, kuna nyimbo taifa inaimbwa. Kuna nyimbo taifa inaimbwa pale katika mechi. Timu yote mara kuna taifa, nyimbo taifa inaimbwa. Nyimbo gani kesho tutakuwa nyimbo taifa inapigwa hapa Jumapili?
Simba Tanzania.
Simba Sasa kwa hiyo tumatana ndio nini sasa?
ya Tanzania.
Ndio mtangaza taifa? Kama ndio hivyo na biashara taifa katangaza. Hawajatangaza taifa. Hata Yanga taifa katangaza.
Mabaya tu.
Mimi nikicheza na Simba, hata cheze na mbwa nashangilia mbwa. Wewe Simba unapocheza Simba, hata kicheza na mbwa nashangilia mbwa.
Wapende ndugu zako.
Si mimi sina ndugu ya Simba. Mimi ndugu yangu sio Yule ndio kitu Simba ndio ndugu yangu kwanza.
Mtaa mmoja. Mtaa mmoja Kariakoo mnatokea.
Huo mtaa tu, mtaa ndio nini sasa? Mimi ndio nitapiga Simba Mimi sina ujani na Simba.
Majirani, majirani.
Mimi natoka Jangwani, natokea huko mbali kabisa, hata tukiwa mchumvi hatuombani.
Amombani chumvi.
Tuombani chumvi, tuko mbali sana.
Utakaenda kumuona?
Haiwezekani. Ina maana mtu kwa Mombasa, mimi niko Mombasa chumvi. Sio ndio mambo yako jirani yako. Mimi nangu sio huyo. Mimi sina jirani ya Simba.
Bwana Simba sasa hivi bwana, kwa kauli yako ni nini basi waambie.
Mimi wanachoomba tu ndugu zangu wavumilie. Najua ndugu zetu sasa hivi hao wamehamia upande wa marefari sasa hivi. Ina maana wao watuangalia wakicheza Yanga wanawapa marefari wakate magoli. Wakicheza wao wanawapa marefari wape penalti. Kwa sababu kwa kilangu timamu, hata mtu mwenyewe mwenye akili timamu, hizi mechi mbili za ligi kuu, Simba kama wale wangekuwa makini zote walikuwa wanatoa sare. Hata kama kimoja alikuwa anashinda. Mechi ya Prison mtu kanyosha mkono fanya kwa pale. Kila mtu kaona dhahiri. Tumecheza wamecheza mechi ya wanangu na Mbeya City. Mtu goli ukagera kagolina na offside goli. Tumekubali matokeo. Tumeenda kucheza sana Mbeya na Mbeya City, mtu kipa apigwa chenga ifa kama offside. Sasa sisi tunawaambia wote mna maarifa sana. Sisi zote tuna Fiston Mayele. Kwanza.
Pale wale kuna kantele kikosi chake cha Makola afu sikielewi wewe kutoka kikosi changu cha mabingwa.
Ego changu cha mabingwa.
Diala golini pale.
Djigui Diarra.
Shabani Juma Shabana namba 2 na namba 3 wa Mtasini Mustafa. Unaona? Namba 4 Dick Job. Afu namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, captain wa taifa. Unaona? Hapo namba 5 pale. Namba 6 yani Banga la mtu akati chafu.
Mzee wa kazi chafu.
Chafu. Alafu namba 7 utaja mwenyewe mpange Morocco, mpange Farid Mussa, mimi kuna kocha wewe kazi hiyo. Alafu namba 8 mtu mmoja Khalid Aucho Mganda mmoja akavuruga mpaka akili.
Daktari wa mpira.
Yaani kavuruga mpaka akili wale Khalid.
Daktari wa mpira.
Ndio baba mno. Alafu namba 9 Fiston Mayele. Mtoto kutoka DRC Congo hapo.
Kwa Donoa.
Mwanangu acha kabisa yupo na mama anatisha yule mtu.
Tetema.
Atakwambia muulize steka yake yote tusima mzima pale. Uulize steka yake magoli kama yake. Ana goli 6 penalti ana. Ana goli 6 penalti ana. Ana goli 6 penalti ana. Kagera goli 5 penalti 3. Ina maana na penalti zote zimekuwa za mchongo. Hamna penalti ya halali.
Goli 6.
Penalti 3. Goli 6 ana penalti Mayele.
Goli 6.
Ana penalti.
Ana penalti.
Aka moja. Wala hagusi penalti. Wala kutoka penalti apigi. Wala kutoka penalti apigi.
Apewi yeye.
Wako hata akimbili ule mpira penalti, lakini mwanamke gani kuchukua mpira akimbia penalti. Hata yani anaomba maamuzi tu atoe penalti 18 achukue mpira akapige. Sasa sasa mwenyewe apiga penalti. Yeye apiga penalti ameshauri nyuma ndio apiga penalti.
Mayele.
Mayele apige penalti.
Mayele siye kumuona.
Apige hata siku moja. Hana shida kupiga penalti Mayele. Mpiga penalti na wakina Kagere.
Yeye anamaliza shughuli.
Dakika 90. Wewe umeongea sana brother, niache wewe naongee.
Unadanganya.
Sina Yanga. Hata Mayele penalti ngapi?
Unadanganya.
Ngoja Mayele penalti ngapi?
Unadanganya jamaa.
Mayele penalti ngapi?
Subiri nikwambie sasa. Wewe ule unachojua.
Mayele penalti ngapi?
Penalti ngapi ndo nini?
Akafunga penalti.
Sikiliza nikwambie brother, acha kudanganya. Angalia, hii wiki tunaongea mechi ya Simba na sasa Mimosa.
Umeongea
Haya, utopao utaingizaje humu? Mbona unatuchanganyia na profile brother?
Huyu kaniita timu gani mimi Yanga, wewe unazungumzia timu yangu, sizungumzi timu yako na nusu nini?
Sasa hii wiki ni ya nini?
Hii wiki ya nini?
Kimataifa hii hela.
Wiki ya kimataifa gani sasa? Hata huyu kaniita mimi mwananchi. Na mimi naongea timu yangu wananchi, nakuongelea na nusu nini? Angeongea wewe, naongea timu yako, mimi timu yangu timu yangu mimi ambayo yako na anaongelea nini timu nakuongelea nini wewe? Nakuongelea nini? Nakuongelea nini?
Ile pesa ya juzi uliita ya nini? Wewe ni mzuri. Wewe unasema wewe una kikosi kizuri. Simba ana kikosi kibovu. Pesa ya juzi uliitisha ya nini?
Ameshinda mechi na wewe unashinda marifari.
Pesa ya juzi uliitisha ya nini wakati wewe una wachezaji wazuri?
Kutisha pesa ya juzi
Haya, siku ya Mbeya City ungepiga goli 4-1.
Piga goli 4-1.
Mbeya City.
Kwa taifa tufunga goli 4-1. Kwa taifa kinataka shaka bendera juu tufunga goli 1, tufunga goli 4.
Bendera gani?
Uone.
Kwani wale watoto hawajanyeshwa kibendera?
Umefunga goli ngapi?
Ina maana move za watoto hujaziona na za kwako.
Mama unatoa maoneo. Taja mvua moja wewe. Mimi nakutaja.
Juma Luzio anataka kupiga kamba pale, kibendera kinaenda hivi. Hujaona pale, kwa nini hujaitisha pressure?
Juma Luzio unasema unavyosema wewe, alikuwa sehemu gani?
Sawa. Na Namungo kule, Namungo alikuwa anataka pointi 3 kule, alikupiga kule kamba. Mkapewa penalti ya mchongo.
Sasa
Kwa nini hamkuitisha press pale?
ukitaka kusema wewe nyingi brother, wewe nyingi brother.
Acha kubalance mambo blaza. Acha kubalance mambo.
Hapo nikifunga nakataliwa.
Siku ile Mayele pale na uvushuti ile anakamata yeye mpira kama goalkeeper.
Basi nikafunga mbili moja.
Penalti anapewa yeye. Mbona asubuhi yake hujaitisha press?
Nikafunga mbili moja.
Mbona hukuitisha press? Oh, yo, acha mambo yako.
Mbili moja.
Acha kuweka usawa. Kama tukijadili matatizo ya mpira wa Tanzania, sawa, usiangalie upande wako.
Tufanye mbili moja. Mengi brother. Wewe brother mengi.
Mengi yapi?
Kwa hivi zote. Katika safari hii Simba katika mchezo anaocheza tena kadi nyekundu 10 zimetoka. Anafanya makosa yote. Haja kufanya makosa.
Ndio.
Penalti 8.
Sawa.
Yanga piga penalti ngapi moja mpaka sasa hivi?
Simba wanashambulia sana.
Yanga ashambulia.
Simba wanashambulia sana. Hivyo wanafanyia faulu ndani ya sita. Wao unataka wafanyeje?
Yanga ashambulia.
Hawashambulii.
Ana goli ngapi Simba?
Hakuna.
Simba ana goli ngapi?
Ana goli 18 mpaka sasa.
Yanga ana goli ngapi?
Ana goli za kupewa na marefari kama unavyosema.
Brother, huyu mtoto mwaka huu. Huyu mwaka huu mtoto bado mnakwambia.
Mwaka huu mtamu wewe.
Ni mtoto huyu.
Wewe mtamu sana mwaka huu.
Nachukua mimi nachukua mapema. Mimi nakwambia.
Wakupa bingwa wako tu.
Yaani mapema mimi nachukua. Mimi bingwa nachukua mapema bila pesa yote. Yaani hapo bingwa mimi anipe.
Akutishi.
Yaani mapema kabisa. Mimi nakwambia brother, kabisa kidogo anitishi.
Akutishi
Mimi bingwa nachukua mapema. Yaani vizuri. Mimi kwa sababu wao kushangilia kwa mimi na sana ndio washangilia. Wakina wetu sana washangilia. Lakini watu kushangilia kwa Yanga fungwa, hawatoshangilia Yanga fungwa mwaka huu. Bila kuhakikishia.
Mwaka huu hawatoshangilia Yanga ikifungwa hata mara moja.
Unbeaten. Mwaka wa mfungu.
Na nani sasa? Nani? Nani anifunge? Wewe niambie nani?
Kosti.
Nani?
Kosti.
Waulize wenyewe. Mimi siongei sana. Waulize wenyewe, wasiongee sana. Na walisema, kwanza wakasemaje? Wala unabado wakasemaje? Wazee wamesema mkifika Tanga msivuke. Sasa sisi tumevuka na yale mawe yale tunayabeba, tumeenda naye taifa, tumeenda naye pale uwanjani, tumewapiga 2-0 pale pale. Tumewapiga 2 pale pale kwao. Au Coast ambao na sasa wanaandamana huko. Wanafanya maso akafanya kafara, maso akafanya nini? Kwa sababu baba na wala stoka kija hapo, sio akapewa hela, wakafanya makafara, kwa hiyo lini sivuke. Sasa tumevuka reli. Sasa tumevuka reli mwaka huu, sio kwa gari, tumevuka miguu. Ili kama kulogo tu tufike vizuri. Sasa hivi ndugu brother, unajua anakaidi maisha. Yanga anasema wao, striker alikuwa Sarpong hesabu Nchimbi. Unaona? Sasa hivi striker Mayele hesabu Mwanangu Makambo. Unajua niulize kabisa timamu mjomba.
Yanga msimu huu.
Striker Mayele hesabu Makambo. Hiyo ndio sababu. Hata makadiana Sarpong ndio striker jamani. Hesabu Nchimbi. Nchimbi ndio msimu ana goli lote. Hiyo ndio ilipotea. Sio Yanga hii jamani. Yanga ina Shabani Juma jamani. Yanga ina Shabani Juma. Yanga ina Shabani Juma. Yanga ina Mayele. Yanga hapo ina Aucho jamani. Yanga ina Bangala jamani. Yanga hii jamani ina Diarra jamani. Msheri ndio siseme jamani. Hata unafungwaje jamani? Hivi wewe uliye mwenyewe mjomba una kiti mama unafungwaje Yanga hii? Hivi wewe una akili wewe?
Yanga hii ya raha.
Unafungwaje wewe Yanga hii kweli kabisa timamu?
Yanga haifungiki.
Una nani? Wewe ulize, watu mcheza nao. Watu mcheza nao. Huyu tumecheza naye. Kashangilia sare baba.
Ya kufunga.
Wameshangilia sare. Kutoka taifa mpaka huko wanapita mjeno wanashangilia sare.
Sare na Yanga.
Haya hapa. Hawakuamini matokeo yatokea. Maadamu kachezea mbili pale na mpira umeonekana. Pale.
Kosti, Kosti.
Kosti kachezea mbili kwa mpira umeonekana.
Kwa kwani.
Kule kule kwao.
Yanga haifungiki.
Nje ndani mwaka huu yule.
Yanga haifungiki.
Nani akufanya ndani mwaka huu? Huyu kajitahidi mechi moja tunasema chakuja anakufa. Azam anakufa nje ndani. Mimi nakwambia ukweli.
Yanga msimu haifungiki. Nani ameifunga Yanga?
Ndio ongea sana mjomba, ndio unaletea uchungu wewe, ndio nimeongea ngai mimi. Sasa ongea sana mjomba.
Yanga Fiston Mayele.
Yanga mwanangu kwanza alifanya mwaka Yanga peponi.
Hakudonoa.
Mimi nakwambia, alifanya Yanga mwaka huu peponi moja kwa moja. Peponi moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yaani peponi. Hata ana dhambi gani? Mpaka ni motoni. Hadi yule mjomba ana dhambi gani mpaka ni motoni? Ana dhambi gani? Kama mtu kakuletea Diarra, kakuletea Mayele, kakuletea Makambo, Kakuletea yani Kibangala jamani. Kakuletea Aucho jamani. Unaendaje motoni wewe?
Peponi moja kwa moja.
Ni moja kwa moja, mimi nakwambia brother. Yaani naamini mimi. Hata milango yako pepo ishafunguka. Anasajili Yanga msimu huu.
Aliyosajili Yanga.
Yaani msimu huu anasajili Yanga peponi moja kwa moja.
Aliyemsajili Sarpong.
Yote ni motoni yule.
Aliyemsajili Fiston Abdulrazaki.
Hata mstabia zake yule kwa kitimamo ufundi wa mpira, yule kwa mchezaji. Sawa upepo, ule siku zote inakuwa upepo. Yule kwa mchezaji kwa sababu ndio maana Waarabu mpaka wamemchukua. Unajua kama ndio Waarabuni, yule mchezaji yule upepo ulimpita, alikutana na timu yenyewe, haeleweki. Lakini naamini Fiston hata kwa sasa hivi mpira angecheza. Sisi Kalinyo sio mchezaji mbovu. Kalinyo sio mchezaji mbovu. Kalinyo mchezaji mzuri. Kalinyo sasa niko na Yanga hapa hii. Ah, babaka.
Kalinyo na Yanga hii.
Hapa hii. Ah. Sikufichi. Yaani uko utamu mwaka huu, lakini nashangaa ndio kwa nini uko nako kumwacha wewe mtoto.
Mwacha.
Yaani nashangaa wewe unaniuma.
Kwa naye yule. Kwa Yanga hii ya Aucho.
Yaani wewe unaniuma mimi. Hii Yanga Aucho ndio Kalinyo bwana mtu kugusa na achia.
Na Kalinyo
Hata mambo mengi anafanya hivyo anaondoka.
Pasi za upendo.
Vizuri sana. Yaani ndio magoli ya kwanza alikuwa anafunga vibaya mno. Yaani magoli ya kwanza alikuwa anafunga mno Mayele mwanangu.
Bwana ndugu yangu shukrani sana umetisha.
Poa ndugu yangu.